OCD Kibanda upo, kazi yako si unaipenda? Gari zile hakuna kutoka. Nimemaliza.
Tumewaambia wananchi kwamba tunaleta mradi wa barabara. Kwanza tuliupokea kwa furaha sana na wananchi walikuwa na matumaini makubwa sana na hii barabara, lakini hivi sasa tumekuwa na sisi wenyewe tunakosa majibu ya kuwapa wananchi ambao walitegemea kwamba mradi huu ungekuwa na manufaa makubwa kwao. Lakini pia kama ambavyo Mheshimiwa Rais kila siku anaendelea kuboresha na kuleta maendeleo katika nchi yetu, tunazo bandari zetu mbili ambazo hii barabara inaenda kufanya au kufungua njia za kule mwisho kuelekea bandarini. Bandari zile zinafanya kazi, lakini sasa changamoto imekuwa ni barabara. Wananchi wamekuwa wakitumia sana hii bandari yetu ya Kiwira, kwa kweli wanapata changamoto kuanzia pale Kajunjumele mpaka kufika bandarini. Lakini tunaamini kama mkandarasi huyu angekuwa yuko site na kipaumbele kilikuwa ni kule, saizi kwa kweli wananchi wangekuwa hawana maswali mengi.
Baada ya ukaguzi kuonekana kwa mkandarasi tushamlipa hela advance bilioni 3.7, lakini kaonekana ile hela tuliyompatia hajaitumia ipasavyo katika mradi huu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kimsingi ni kwamba mradi huu unasuasua sana.
Huyu mkandarasi baadhi ya vifaa anavitorosha, anataka kuvitorosha, kuvirudisha huko Dar es Salaam na maeneo mengine. Hizi taarifa mimi ninazo. Mara ya mwisho TANROADS imezuia kutorosha fau hapa. Sasa hapa alitaka atoroshe gari kama zile pale fau zile azitoe, na bado kuna gari nyingine alitaka azitoe. Sasa huyu ni mtu ambaye kwanza amechukua hela yetu zaidi ya bilioni 3.7. Lakini jambo lingine, anadaiwa na watu wengi hapa. Amefukuza watu kazi wote, amewaondoa, amebakiza watu labda ni mmoja mmoja au wawili, lakini amewaondoa hajawalipa, wanamdai. Kesi zote hizi zinakuja kwa mkuu wa wilaya na baadaye kwa mkuu wa mkoa na ofisi za TANROADS. Sisi kwa maana ya Wizara ya Ujenzi ambayo yuko ndugu yangu Innocent Bashungwa, lakini chief wa TANROADS ndugu yetu Besta, lakini injinia wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, halmashauri kwa ujumla. Tukikaa kimya kwenye hili tutakuwa tumtendei haki Mheshimiwa Rais. Sasa mimi maelekezo yangu ni kama ifuatavyo. Kwanza, TANROADS mkoa, muandikieni barua chief pamoja na Wizara ya Ujenzi kwa ujumla. Mimi nitamwandikia Mheshimiwa Waziri kuomba huyu mkandarasi abadilishwe haraka iwezekanavyo. Hilo la kwanza. Naomba sana watu wa immigration, chukueni passport za hawa watu. Marufuku kuondoka mpaka kila kitu cha kwetu kiende vizuri.
Sawa mkuu.
Maana wana uwezo hawa wa kukimbia hata kesho. Hatuwezi tukawa na mkandarasi. Tumempa mkandarasi, ndio mkandarasi wa kwanza kutoka Uturuki amekuja hapa. Sisi tukasema amekuja Mturuki atajenga barabara vizuri. Kumbe amekuja Mturuki ametuvuruga vichwa mpaka tumechanganyikiwa. Sasa naomba passport zao zote zichukuliwe, ziwe chini ya uangalizi wa immigration. Unadai shilingi ngapi? Na hao wote, yani hamna kuondoka huyu mpaka alipe madeni yote.
Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, wengine wamepewa likizo ya bila malipo na wameshaondoka, na tuliobaki toka tarehe 16 hatujasaini kwamba tupo kazini, na kila siku tunafika kazini, na yeye amegoma kutupa barua yoyote ile. Kila siku anatuambia mje kesho, mje kesho, mpaka leo hatujajua hatima yetu ni nini, na nakala ya mikataba hajatupatia.
Zuieni asitoke. Yaani mpaka alipe madeni ya watu yote. Wewe bwana unasemaje?
Haya amekodi tu kiongozi.
Amekodi?
Sio ya kwake.
Hata kama amekodi sasa si ndio mkandarasi?
Hata kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi hatujui aliyokodi kwenye mkataba huu, tunajua ni ya mradi huu,
Polisi, maafande mko wapi? Tupo. Sikiliza, magari yasitoke, yakitoka na unaondoka. Sawa bwana? Yakitoka na wewe unafanya nini? Unaondoka. Haiwezekani hata kama amekodi, sisi tunachoamini kwamba alipe ni ya kwake.
ni ya kwake.
Amekodi wapi? Sasa kama tumeambiwa hapa amenunua mitambo bilioni 3.215. Na hapa naambiwa huyu bwana anasema magari yamekodi. Magari haya yazuiliwe, hakuna kutoka gari hata moja. Liwe lola, liwe bulldozer, liwe kitu gani, hakuna. Mzee, wewe tulia, utaelewana na mtu wako, usiniambie mimi sikuwepo wakati mnaandikishana. Sisi tunachojua huyu bwana magari amenunua. Kama amekodisha wewe, sasa mtajua wenyewe wenyewe mzungumze. Lakini haya magari ulinzi pale OCD Kibanda upo, kazi yako si unaipenda? Gari zile hakuna kutoka. Nimemaliza.